Hasa kinapelekea maumivu kwa upande wenu? Kuanzia jana mnalia tu wana Young Africans mara baada ya Jonathan Sowah kutambulishwa mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kinachowauma ni namna utambulisho ulivyotokea. Nini hasa kimewaumiza mpaka kila mmoja vilio vimeanza kwa upande wenu?
Kwanza mimi nimpongeze sana sana Engineer Hersi, rais wa vilabu vyote barani Afrika, rais wa Dar es Salaam Young Africans, mtu na nusu. Niwapongeze sana na viongozi wote ambao walikaa kudiskasi jina la Jonathan Sowah kwamba hatufai na hafai kuwa kwenye klabu ya Yanga, wakaamua kuachana naye kwa sababu Jonathan Sowah alikuwa anaitaka Yanga sana. Jonathan Sowah alifika hapa mpaka akajifanya yeye ni mtoto wa engineer. Engineer baba yake, wewe jitu zima hilo miaka karibia 80, wewe baba yako awe engineer. Engineer huyo hapo unaona kabisa engineer kijana mdogo awe na mtoto mkubwa kama yule, hafu mwenda wazimu tu mmoja. Eh? Lakini uongozi ukaona hapana, hatuwezi kuwa na mchezaji mwenye utovu wa nidhamu kama huyu. Hichi kitu kuna baadhi ya wanayanga wengi walikuwa wanasema kwa nini hatujamchukua Jonathan Sowah?
Na wewe pia Kizinga.
Hili hapa, ngoja nisikilize. Nami pia ndiyo, lakini kwa hichi kilichotokea jana, wanayanga wote wameona kwamba viongozi walikuwa sahihi kumwacha Jonathan Sowah kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu. Hasa hebu angalia kitendo kama kile pale, wewe jitu zima na wewe unakubali unakwenda kuchana picha Engineer Hersi. Eh? Engineer Hersi unakwenda kuchana. Na ndio maana nilisema idara ya habari ya Simba wanatakiwa kujifunza vitu vingi kutoka kwa Ali Shaban Kamwe, idara ya habari ya Yanga, kwa sababu ya ubunifu.
Kwa nini? Kwa nini Kizinga?
Wewe unachukua Sowah anakwenda kuchana picha. Alafu sisi ni wakina baba, sawa, nyinyi ni wakina mama. Sawa, sisi wakina baba, nyinyi wakina mama, kwa sababu nyinyi ndio tumewafunga mara nyingi na kila tukikutana na nyinyi tunaweka. Kwa nyinyi ni akina mama. Na mimi niwaambie kitu kimoja. Nimefurahi kuona hili lieleweke wazi. Engineer Hersi alikuwa ni mshauri mkubwa wa kumshauri Sowah ajitahidi afanye vizuri. Kwa hiyo ndio maana akamuona kama ni baba yake. Lakini tuseme wazi kwamba tunampongeza sana Engineer Hersi na tumwambie yule mtoto ambaye hana adabu, mwenda wazimu, tayari sio mwanao tena. Baba yake ni huyo Mo. Si alishaandika pale Faza. Kwa hiyo Mo achukue toto lake lililokuwa halina maana. Toto lako hilo hapo, chukua toto tundu.
Huenda mmemkera Sowah hadi kufikia kufanya haya maamuzi, lakini kumbuka, mara baada ya tetesi kuwepo nyingi za kwamba Sowah anaenda mitaa ya Msimbazi, mlianza kumzungumza kwamba Jonathan Sowah anaenda pale kama ametumwa, kwa sababu aliwahi kutumia kauli ya kwamba Engineer Hersi Said ni kama babake. Huenda ameona avunje hicho kitu ili aende kwa amani mitaa ya Msimbazi.
Jonathan Sowah alikuwa anaitaka Yanga, mimi nakwambia. Sowah aliomba mwenyewe asajiliwe Yanga. Sowah alikuwa anajituma kwa ajili akacheze Yanga. Sawa. Lakini baadaye kamati ya Dar es Salaam Young Africans, kamati ya usajili, viongozi wote walikaa wakaanza kumchambua Jonathan Sowah. Unajua hii ni klabu kubwa, Dar es Salaam Young Africans ni timu kubwa sana. Inatakiwa sio tu kuangalia mchezaji kwamba una uwezo kiasi gani, lakini pia tunaangalia na nidhamu. Je, unaikosti vipi timu? Kwa uwezo wa Jonathan Sowah ana tatizo, ni mchezaji mzuri hatukatai, lakini shida aliyokuwa nayo, ana tatizo la kutokuwa na nidhamu. Huyu muda wote anaweza akakutieni hasara. Kwa kutokana na hilo viongozi wakaona hapana, huyu mchezaji tulikuwa tumeshampa mkataba wa awali, lakini hapana, tuachane naye kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari matukio yake yamekuwa mengi. Unajua Jonathan Sowah huwezi kumtenganisha na kadi nyekundu, huwezi kumtenganisha na kadi ya njano. Ni mchezaji ambaye muda wote anafanyaje? Analianzisha. Na mimi nilikuwa nawaza sana kama Jonathan Sowah atasajiliwa Yanga, hawa wachezaji kutoka Ghana asilimia kubwa hawa wana shida hawa. Angalia, mwangalie Bernard Morrison alitukimbiza pale Benjamin Mkapa pale na bisibisi. Kataka kututia bisibisi pale. Jonathan Sowah huyo hapa. Yaani engineer ni mtu wa kumpongeza sana kwa sababu ameangalia kitu kimoja cha maana sana. Kwanza usalama wa timu yetu ya Yanga, jambo lingine usalama wa mashabiki. Sisi mashabiki tungepeleka wapi sura zetu kama huyu hapa angetaka kutuzuru? Wewe ni shahidi KMC pale. Kachomoa yule pale mkuki wa KMC pale. Kibendera kile pale kachomoa mti ule kawachapa nao watu wa Simba, uongo. Kauchomoa kabisa, kama ingekuwa ina incha pale alikuwa anaua mtu pale. Kwa unaweza ukaona wamesajili mwenda wazimu. Mimi nathubutu kusema hivyo kwa sababu mchezaji mwenye akili anayejielewa hawezi kuwa na vitendo. Kwanza unaposikia mashabiki wanakuwa wanakupigia pigia kelele, we akili yako unashindwa kufocus uwanjani, unataka kwenda kugombana na mashabiki. Haya, alivyokuwa anachomoa kibendera kile pale alikuwa anataka mpige nani?
Utamchoma nani? Kila mtu anataka umpige. Eh? Shabiki anakutoa mchezoni, wewe ni mchezaji, akili huna. Focus uwanjani, nini unafanya? Sio, umeelewa? Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wetu. Na haya yote unaona yanatokea, Jonathan Sowah amekubaliana, kwa sababu kwa mchezaji mwenye akili huwezi kukubali kitendo kile cha kutumika wewe kama kumkashifu rais wa vilabu vyote barani Afrika, ambaye wewe unasema ni baba yako.
Lakini huu utani.
Sio utani, kwa sababu wewe kama mchezaji hivi, kwa mfano wewe ni mchezaji unaambiwa hebu mtukane rais wa Yanga, na wewe ni mchezaji, kwa sababu unajua maisha yako wewe ni ya kwenda kila sehemu, wewe utakubali? Kwa sababu umeshasajiliwa. Kuna vitu vingine lazima ukatae, hapana, hii hapana, tutafute njia nyingine. Lakini unapokubali kufanya kitendo kama kile, alafu wewe mwenyewe kwa shobo zako ulisema injinia baba yako, injinia baba yako yule. Injinia ana toto kubwa kama hilo hapo, toto lisiokuwa na nidhamu, toto lenyewe toto tundu, alafu injinia awe na mtoto kama yule. Injinia vijana wake unawaona kina Kizinga hapa, kina Baraka Yanga, kina Godi Yanga, kina Mwalimu. Vijana ambao wanaenjoy sasa hivi, wanakula suti, wanafanya mambo mazuri, unaona kabisa safi, wanashirikiana na mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Sasa toto tundu kama hilo hapo nalipeleka wapi? Kwa hiyo injinia ameangalia na viongozi wote wa Yanga wameangalia usalama wa sisi mashabiki, usalama wa timu yetu. Huwezi kuwa una timu bora kabisa afu uchanganye na mwenda wazimu humo, kwa sababu Sowah ana sifa tatu. Sifa ya kwanza ni kuitia hasara timu ndani ya uwanja.
Sifa ya kwanza.
Ni kuitia timu hasara ndani ya uwanja. Sifa ya pili, Sowah ni mkorofi. Taarifa zimeshafika, Sowah yule ni mkorofi mpaka kwenye timu. Ukiachana na matukio ndani ya uwanja. Yaani Sowah taarifa zake mpaka yani wale wachezaji ambao wanakaa nao kambini, yani maisha ya nje ya uwanjani mpaka kwenye kambi ni mkorofi, anagombana na watu. Unaweza ukashangaa unakuta socks hazipo, unakuta Sowah ndo kapitia.
Mara imefika mbali. Kizinga, kwenye hili hebu tujikumbushie wakati mnamtangaza mchezaji kutoka Simba, Jonas Gerard Mkude, mlitengeza kibonzo ambacho pia kilizua gumzo. Alionekana kile kibonzo kinaenda kukata kichwa cha Simba, ikimaanisha mmewakata Simba wote. Kwa nini hili la kwenu limeuma sana kwa Jonathan Sowah, lakini mnasahau kile kitu ambacho nyie mlikifanya wakati mnamtambulisha mchezaji Jonas Gerard Mkude?
Kwanza inatakiwa uelewe kitu kimoja. Mkude alikuwa ni mchezaji wa Simba. Simba wamempa thank you, wamemuacha. Sisi tumemchukua, anakuja kwenye klabu yetu. Sasa majukumu alionayo ni ya kumfunga mtu yoyote, hususan ni yule ambako alikotoka. Nenda kamkate kichwa, nenda kamfunge, nenda kafunge bila huruma ukikutana naye, nenda katekeleze majukumu yako. Tunamkumbusha, ndio maana tunampa panga aende akamuue yule ambaye alikuwa ni mwajiri wake, kwa sababu ni wajibu wake yeye kumfanyaje?
Wajibu wake kumuua, aoni kama aliwakosea sana pia.
Kumuua, kumchinja. Yeye majukumu yake ni kwenda kuchinja. Kwa hiyo namna ambavyo anatakiwa achinja, anapewa panga aende akachinje kichwa cha simba kile. Ni lazima aende akawafunge akikutana nao akipata nafasi. Sasa Jonathan Sowah sio mchezaji wa Yanga. Sio, umeelewa? Yaani sio mchezaji wa Yanga. Jonathan Sowah mwenyewe shobo zake alisema injinia ni baba yake. Unaenda kuchukua picha injinia unaweka pale, alafu unamwambia ichane. Haya, anaichana ile picha injinia baba yake. Haya, anaichana ile picha injinia nani kwake?
Anafuta ubaba.
Yaani injinia yeye nani kwake?
Anafuta ubaba alioutaja.
Ni nani aliyemuuliza kwamba wewe Sowah, hebu tuambie wewe na injinia ni nani, ni mtu na nani? Yes, ndo alianza kushoboka mwenyewe hata kwenye ile interview ukisikia. Anakuambia mimi Yanga sijui vina hivi familia yetu wewe sisi na wewe wapi na wapi? Yanga na familia wenda wazimu. Yaani mtu kama wewe ndo tuwe na familia na wewe usiokuwa na adabu.
Mmemkana, mnamkana sasa.
Sio kweli, sasa tuna yeye shobo zake. Yeye shobo zake tu mwenyewe. Yanga hana mpango na watu wenda wazimu. Yanga hawezi kukubali kumchukua mchezaji ambaye atakuja kutupa hasara. Tumeshakula hasara huko nyuma wakina Bernard Morrison. Ndio. Tunafungwa goli 4 na Simba. Bernard Morrison anacheza kama anacheza singeli. Alafu mwisho wa siku huyu anatoka nje moja kwa moja anaondoka, anatutia hasara. Kwa hawa wachezaji lazima uangalie viongozi waliokuwa bora wanaangalia nidhamu ya mchezaji. Huwezi kuchukua mchezaji tu from nowhere, yani utovu wa nidhamu zero, umchukue uweke kwenye timu yako. Yani utoe kirusi uje uweke kwenye timu yako. Kwa sababu ana michezo mibaya, licha tu ya uwanjani kutokuwa na nidhamu, ndani ya huko ya kambi ni mvurugaji mmoja mzuri. Kuna watu pale Celestine Kue, kuna kina Dumbia, si umeelewa? Kuna wakina Pacome Zouzoua, wachezaji ambao wanaishi kwa amani, wanaishi vizuri, wanakula, wanalala vizuri kwa muda husika. Wakina Duke Abuye,
Kina Bala Conte.
wakina Musa Bala Conte wako kwenye utulivu mzuri, uende ukawaletee kirusi kije kiwavuruge. Big up sana viongozi, wanafanya kazi kubwa sana.
Licha ya hiki ambacho kimetokea, ni wazi kila mmoja anakiri kwamba mmoja kati ya wachezaji bora waliotoa hapa Tanzania ni Jonathan Sowah. Ukiachana na utovu wa nidhamu ambao unazungumzwa kwa kiasi kikubwa, lakini hayo yote yanazungumzika. Ndio maana mashabiki wengi wa Young Africans mliumia mara baada ya kusikia taarifa za Jonathan Sowah kwamba anaenda mitaa ya Msimbazi. Tabia zinazungumzika na zinarekebishika Kizinga.
Siku zote tabia ya mtu ni tabia tu. Yaani mabadiliko ya tabia ya mtu ni ngumu sana kuyabadilisha. Jonathan Sowah, unataka kuniambia alikopita hakuna watu wenye akili timamu na uweredi? Hakuna watu ambao wanaweza kukaa na vichaa wakawatengeneza wakakaa sawa? Kwamba Simba tu ndo ana uwezo wa kumtengeneza yule akakaa sawa? Sio kweli. Yaani ule ni uhaba. Uhaba wa mastriker waliokuwa nao, uhaba wa wachezaji ambao walikuwa nao. Wameamua sasa waende wakapitie Masalo. Umenielewa? Yaani kosa kosa, yani unaenda, yani umekosa nyama, umekosa nyanya zilizokuwa bora, unapitia Masalo. Ndio wao. Wala msiwafiche, kwa sababu kwa timu yenye viongozi wenye uweledi, wenye akili timamu, huwezi kumchukua mchezaji kama yule unampeleka wapi? Kwa sababu muda wote mimi nakwambia tu kweli. Yaani utakapofika, utakapokuwa unasikia sauti za Sowah alianzishe, Sowah alianzishe. Yaani mimi nakwambia ukweli. Kuna wachezaji huwa ni wajanja sana. Yaani mchezaji nafikia hatua anaangalia position ya kumtia mtu hasira. Yaani mtu kama Jonathan Sowah unamtafutia engo, alafu unamtia hasira kidogo. Akijia tu akilibwaga tu tayari nyekundu huku inatoka huku. Na kupitia nafasi hii niseme na viongozi wa bodi ya ligi, viongozi wa TFF, wafikishieni salamu. Tunahitaji ligi iliyokuwa bora zaidi kuliko iliyopita. Nafikiri nyinyi ni mashahidi, mmeona shida mlizozipata kama viongozi, tabu mlizopitia kama viongozi. Mmepita kwenye shida nyingi. Kila mmoja alikuwa anakunyosheni nyinyi vidole kwenye engo ya marefali. Marefali wametuharibia ligi sasa msimu huu. Marefali wamekwenda yani kufanya vitu ambavyo ni vya hovyo kuliko ligi zingine zote zilizopita. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wa bodi ya ligi, nendeni mkaandae sheria zenu vizuri ili tupate marefali watakaochezesha mpira vizuri. Watu wenye tabia za ajabu ajabu kama kina Jonathan Sowah, msishindwe kuwapa adhabu kwa sababu yuko Simba. Akileta upuzi wake mwadhibu kwa sababu ndo tabia yake. Usihofu kumpa kadi nyekundu kwa sababu tu. Tunaomba marefali ambao watakuwa wamesimama vizuri. Na mimi nilishauri juzi kati hapo, nikawaambia kama itawapendeza, kwa sababu tunajua sisi tunajuana, marefali wengi hawapati posho zao, sio, umeelewa? Marefali wengi wamekuwa wanalalamika, hawezi kukwambia wewe kwenye TV, kwenye nini, kwenye vyombo vya habari, lakini tunapokaa nao wanakuwa wanasema refali anaweza akachukua muda mrefu apate hata chochote, sio, umeelewa? Kwa kitu ambacho anachotakiwa kukifanya, tafuteni hata wadhamini ambao watakwenda kuwadhamini marefali, kuwalipa mishahara marefali, kuwalipa posho zao marefali, ili watakapokuwa wapo uwanjani wafocus kwenye kazi yao, wasifocus bahasha watakazokuwa wametangaziwa, sio, umeelewa? Kwa hiyo tuwaombe sana walizingatie hili ili tupate ligi ambayo itakuwa bora na isiyokuwa na lawama zozote.
Kizinga, kwa hili la Sowah tulimalize hili. Mmeumia sana, lakini tunafahamu nyie ni Simba na Yanga ambao ni watu wenye utani, mahasimu kwa lugha nyingine. Yote hiyo ni kuchagiza tu ligi yetu ya Tanzania, na tunaona mambo yanavyoenda mpaka hivi sasa. Matambo mbalimbali, mnatambiana sana, kuchukuliana wachezaji, mnachukuliana sana. Kwa nini hii hamjaichukulia kama utani wa kawaida? Imewauma zaidi kupitiliza.
Sisi kilichotuuma zaidi ni kwamba kwa nini achane picha ya rais wa vilabu vyote?
Lakini pale haonekani kama ni rais.
Nisikilize, ni rais wa Dar es Salaam Young Africans, ni rais wa vilabu vyote barani Afrika, sio, umeelewa? So alitamka kwamba Engineer Hersi ni baba yangu.
Lakini ile ni ya baba.
Umechukua karatasi unataka kumkata baba yako. We baba yako wa wapi huyo?
Ile ni ya baba.
Nachotaka kukuambia ni kitu kimoja. Tumesema hadharani, Simba wajitokeze hadharani wafute ile picha haraka iwezekanavyo.
Simba?
Wajitokeze wafute ile picha haraka iwezekanavyo. Yanga hii sio ya kuifanyia maskhara. Kuna watu wamekwenda kuwa waenda wazimu kwa sababu ya kuibeza Yanga. Umenielewa? Kama nyinyi viongozi kweli mna akili timamu, tengenezeni jambo kutumia rasilimali watu mliokuwa nao. Lakini unamtumia mtu anakwenda kuchana picha Engineer Hersi, rais wa vilabu vyote barani Afrika, rais aliyofanya nyinyi mkapata fedha nyingi kwenye michuano ya CAF. Simba anakwenda kupata fedha nyingi pale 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 Amani kwa kuingia fainali kwa sababu Engineer Hersi. Engineer Hersi akiwa kwenye vikao kama rais wa vilabu vyote barani Afrika anatetea haki za vilabu kuongezewa fedha, na Simba anakwenda kuchukua fedha nyingi kwenye michuano hii ya shirikisho.
Fainali anachukua fedha nyingi kwa sababu ya Engineer Hersi, lakini leo hii unajitokeza huna adabu, huna heshima, unachana picha Engineer Hersi. Kweli? Unataka nini wewe? Kichapo tulichokupa kibado kiko kinakuzuzua akilini. Kipigo cha mara 5 mfululizo bado kinakuvuruga kwenye akili yako. Sasa moto unaokuja wewe hutakaa. Niamini mimi ninachokwambia.
Wasipofuta itakuwaje Kizinga?
Wasipofuta kitakachowakuta ndio hicho umeshaona tayari moto umeshaanza kuwaka huko. Jonathan Sowah, mimi nakwambia, nakwambiaje Jonathan Sowah tutamfanya kama tulivyomfanya aliyekuwepo pale Simba yule.
Mmetangaza vita.
Wale Obi Klamu.
Nani huyo?
Tulichokifanya kwa Klamu na Kibu Dennis ndio kitakuja kuwatokea hao.
Kwa Kramo mlifanya nini Kizinga?
Kibu Dennis naanza, Kibu Dennis anatufunga goli pale. Akawa anatufanyia sisi hivi mdomo. Maneno akawa mengi kwamba ametukanda mkandaji.
Anawaziba mdomo.
Tulichokifanya ni kitu kimoja tu. Kibu Dennis amekaa mwaka mmoja na miezi miwili.
Kumbe mnahusika kwenye hilo?
Nisikilize, tunahusika ndio. Kibu Dennis mwaka mmoja na miezi miwili hana goli. Kaja kufunga juzi tu hapo. Mwaka mzima mchezaji una goli mbili tu na goli tatu. Kibu Dennis amemaliza msimu ana goli tatu, si ndio? Nyuma ya waziri wa fedha Mwigulu Nchemba amemaliza na goli mbili kwenye sherehe.
Sasa penalti.
Mwigulu Nchemba waziri wa fedha katika matamasha mawili ana goli mbili. Hizo za penalti, kwa sababu penalti ndio zimemfanya mtu amechukua mfungaji bora wa ligi yetu, si ndio?
Zile ambazo mtu alikuwa anamkwepa anakaa pembeni kwa makusudi Kizinga.
Sio kumkwepa, zile penalti za akili.
Bana, zile nazijua Kizinga.
Mwangalie Mwigulu Nchemba wakati amekaa hivi, kama anapiga huku anapeleka huku, kipa anaenda chini. Ndio maana nakwambia Mwigulu Nchemba na Engineer Hersi hao wana magoli mengi kuliko Kibu Dennis. Kwa kilichomkuta Kibu kilikuwa hicho mlikiona mwaka mmoja na miezi miwili.
Obini Kramo
Obin Klamu alikuja tu hapa akaishia tu kutamaniwa hapa na mchezaji mkubwa kutoka ASEC sijui hivi na hivi. Na yeye akapitishwa kala moto akaenda kushoto. Kwa hiyo moto mkubwa unakuja kwa Jonathan Sowah. Niamini mimi, labda sio watu wa Yanga, si tunanongwa kweli. Mimi nakwambia, yani watu wa Yanga tunanongwa kweli. Jonathan Sowah atajuta kwa nini amechana picha Engineer Hersi.
atajuta.
Nakwambia, si yuko mjini tuko naye hapa hapa. Hey, mtamfungia ndani huyo? Mtamfungia ndani, uwanjani hatoingia.
Lazima atengee uwanjani.
Lakini Jonathan Sowah mimi nakwambia moto kayatimba, kaya kanyaga. Usi tunaye huyo.
Hamtamwacha.
Tunaye. Yaani amini ninachokwambia, si amefunga goli 13. Kaingia katikati ya msimu. Hasa hata hizo 13 kwa msimu mzima hatofikisha.
Kwa sababu ya Young Africans.
Ndio nakwambia, hii timu sio ya kuifanyia masiara. Sisi tunakuangalia tu. Kwani wao kitu gani hawa hapa? Miaka mingapi wanachezea hapa? Mara tano mfululizo tunawapiga sisi. Zamani kulikuwa hakuna hayo mambo. Ilikuwa ni weka ni kuweke, lakini sasa hivi baada ya kuwashika pabaya, sasa hivi wako hapa.
Kwa hiyo ni mambo ya nje ya uwanja Kizinga unazungumzia.
Jonathan Sowah goli 13 afikishe.
Hatafikisha.
Hatofikisha. Ajitokeze hadharani Jonathan Sowah, aombe msamaha kwa Engineer Hersi. Simba wafute ile picha walioweka pale. Sowah anachana picha ya rais. Futa mara moja. Mnatutafuta rohoni watu wa Simba. Futa mara moja. Kipigo tulichokupa kisikufanye ukachanganyikiwa ukaenda kumkashifu rais wetu. Futa.
Sawa Kizinga, kwenye hilo la Jonathan Sowah umeongea mengi tena kwa uchungu, umeumia sana lakini.